Mimi huwa sipendi kusahau jambo moja, na kila nikipata nafasi huwa nasema, na leo nashukuru nimepewa nafasi nitoe shukrani. Huwa sipendi kusahau jambo moja kwamba mimi katika historia ya nchi hii, mimi Makongoro Nyerere, ukitafuta mimi nimeifanyia nini nchi hii utapata tabu kubwa. Lakini mara kwa mara, si unaona nipo hapa, unafikiri ni kwa sababu ya mambo niliyofanya mimi? Ni kwa sababu ya mambo aliyofanya Mwalimu Nyerere na Mama Maria Nyerere. Mimi Makongoro sasa nipo hapo vipi hapo? Ukitafuta nilifanya nini? Unaweza ukatafuta kwa muda mrefu. Nimekuja kutoa shukrani, lakini kwanza niwatendee haki makundi mawili ambayo mama aliwaalika. Sasa nilikuwa napitia maeneo ambayo wino ni mkali zaidi, nilipaona na nikataja kundi husika. Nimeacha makundi mawili, kwanza nitambue uwepo wao kama bado hawajaondoka, na kwa umuhimu wake wa kipekee nitaomba waheshimiwa wawili, wakati nikiwataja hawa kundi hili, wawe makini, wa pay attention. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba ninapowataja hawa kundi hili, please pay attention. Mheshimiwa mbunge wa Muheza, na kuomba nikitaja watu hawa kama wapo, please pay attention. Tuko tayari? Kundi hili linaongozwa na Dr. Mshindo Msolla. Sijui yupo Dr. Mshindo Msolla? Yule kule. Waziri Mkuu, unaanza kunielewa? Mheshimiwa mbunge wa Muheza, unaanza kunipata? Kwenye kundi hili nasikia kuna mwingine anaitwa Hersi Said. Sijui yupo? Naona mkono kule. Kwenye kundi hili nasikia kuna mwingine anaitwa Senzo Mazingiza. Sijui yupo? Msola anaonekana kaja peke yake. Kuna mwingine hapa anaitwa Salum Rupia, sijui yupo. Na mwingine anaitwa Suma Mwaitenda. Hao walialikwa, nimemwona pale. Hao walialikwa na Mama Maria Nyerere. Sasa sijui nitoboe. Nasikia hawa katika mchezo wa soka mwaka huu watachukua ubingwa. Ndio maana nikamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mbunge wa jimbo la Ruangwa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, waziri mkuu, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kwamba kundi hili limealikwa na Mama Maria, kaa tayari. Mheshimiwa mbunge wa Muheza namfahamu mnyama yule. Nikasema bwana nilitendee haki ili kundi. Sasa wanyama sijawaona hapa, lakini nasikia sasa hivi wamekwenda South. Lakini bila shaka mama angewaalika hapa. Naomba salamu ziwafikie. Kundi lingine ambalo pia nililipita ni viongozi wa vyama vya siasa ambavyo haviko madarakani. Vyama vya siasa, viongozi mpo hapa? Mama aliwaalika, basi salamu zenu zifike huko. Mimi nitoe shukurani sasa. Kwanza nitoe shukurani kwako Mama Maria Nyerere kwa kupata wazo hili na kutualika. Umetualika hapa. Nitoe shukurani kwako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hakuna rais duniani asiyekuwa na shughuli nyingi. Hakuna. Umeweza kupata muda wako, ukatenga, ukaacha shughuli zako, ukafika hapa kuona sisi. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Nitoe shukurani kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jana tu ulikuwa katika shughuli zako, umetuhutubia wakuu wa mikoa, umetupa maagizo. Kwanza nikushukuru kwa sababu wenzangu kazi wameshaanza, lakini mimi na Makalla tupo hapa. Wala hujatuangalia kwa jicho la ubaya. Lakini hakika wakuu wa mikoa wenzetu huko kazi wameshaanza.
Nitoe shukrani nyingi sana kwako Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi napenda kukihesabu kwamba ni timu kubwa. Kupata namba kwenye timu kubwa kazi. Mimi nilijaribu jaribu mwanzo namba zikabana, nikapitia timu nyingine, sijui kwa inaitwa NCCR Magauni ile, Mageuzi, sorry. Nikacheza cheza huko, baadaye timu kubwa wakaniona. Sasa hivi mimi ukiangalia mgongoni huko na namba mkuu wa mkoa wa Manyara, hapo vipi hapo? Timu kubwa oye. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana mheshimiwa, kwanza kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Jamani, hiyo ni shughuli ndogo hiyo. Mheshimiwa Kinana sasa hivi yeye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ana shughuli nyingi za kufanya, lakini umetafuta nafasi leo umekuja, tunakushukuru sana. Niwashukuru sana wengine wote katika makundi yote ambayo mlikuwa mmealikwa hapa kwa kuweza kufika hapa. Wote ambao tuliwataja hapo nyuma pamoja na waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kufika hapa. Mungu awabariki sana. Nimalizie kwa kusema namshukuru sana Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa mtu mwema. Duniani hapa unapozaliwa huchagui nani awe mzazi wako. Mzazi wako unamkuta wa kiume na wa kike. Unaweza ukawa una mzazi ana majanga huyo. Ana shughuli. Alafu na yeye mwenyewe anajua anafanya mambo ya maovu maovu, alafu huyo anaondoka, alafu wewe unabakia peke yako kijijini pale. Na watu wana hasira naye yule. Sasa kila siku ile hayupo, wewe Makongoro ndio upo. Pakitokea jambo mpaka na wewe mwenyewe unafika kama yupo. Pakitokea janga wewe mwenyewe unajiuliza kimoyomoyo, huyu sio babangu huyu. Lakini Mwalimu Nyerere namshukuru sana, alikuwa ni mtu mwema. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umeuliza maswali mawili mazuri sana. Tuna nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika AU 54. Nchi mbili tu zinakumbuka viongozi waasisi wao, Afrika Kusini na Tanzania. Kwa maneno ya marehemu Mzee Mugabe na kwa maneno ya Mheshimiwa Rais wa Uganda sasa hivi, wao wanasema kwamba Mzee Mandela marehemu anakumbukwa kwa kukaa jela miaka 27, na alipotoka akawasamehe wale waliomweka jela miaka 27. Unajua unaweza ukatoka kule una hasira. Nyi washenzi mlinitia ndani mimi. Kwa hiyo wote akawasamehe na nchi ikaenda vizuri. Hayo ndio maneno ya Rais Museveni na hayo ndio maneno ya marehemu Mzee Mugabe, hasa wakati anaomba ukumbi fulani ulijengwa Addis Ababa na kwa msaada wa Ujerumani, msaada wa China, kuna ukumbi kule unaitwa Julius Nyerere. Mzee Mugabe alisema huyu ndio amefanya kazi, nyinyi hao wengine mbona mnawapa hapa sifa inayotaka kulingana na huyu kwenye ukombozi wa Afrika, huyu ndio tunayemtambua. Kwa hiyo kuna ukumbi Addis Ababa sijafika, lakini unajua mambo ya Mwalimu Nyerere, anaweza kaitwa mama akasema Makongoro aende basi utanikuta huko. Kwa hiyo nasema kwa moyo mweupe kabisa nashukuru sana kwamba nimezaliwa na wazazi wema. Mmoja ametangulia mbele ya haki, mmoja Mama Maria bado yupo. Ni wazazi wema sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe kama mimi umelelewa na wazazi wema sana sana. Mzee Mwinyi aka Mzee Ruksa ni mtu mwema sana, na sasa hivi bado tupo naye pamoja na Mama Siti, ni watu wema sana, na wewe wamekulea vizuri, na mimi hivyo hivyo nimelelewa vizuri. Sasa ukiangalia huku ukubwani, Mheshimiwa Rais, wewe mambo yako yamenyoka sana, mimi yangu yana mauzauza hivi, yana kona kona. Mimi nachosema huku ukubwani kuna marafiki wengine tunakutana nao sio watu wazuri. Na Dr. Hussein amekuwa amefuata njia za wazazi wake vizuri. Wale watu wabaya wote alikuwa anawakwepa.
Sasa mimi ukiona na mauzauza usimlaumu Mwalimu Nyerere wala Mama Maria Nyerere. Yaani ya kwangu mwenyewe. Mauzauza oye. Kwa hiyo nasema nashukuru sana kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwema. Hizo ndio shukrani zangu za mwisho. Alafu zoezi linalofuata ni kwamba mama atatoa zawadi ya mbuzi watano hapa. Mama Maria Nyerere ameamua katika siku hii ya kusherehekea miaka 100 ya Mwalimu Nyerere atatoa mbuzi watano. Nimeangalia jina langu halipo. Lakini kwani na mimi nimefanya nini? Sina nililofanya, kwa hiyo nastahili mbuzi lakini sio leo. Naomba niwashukuru sana sana watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Utumishi kwa kufanikisha zoezi hili. Mungu awabariki sana na tuwapigie makofi sana. Mbuzi wa kwanza, mbuzi wa pili, mbuzi wa tatu, hao wote ni dume. Mbuzi wa nne na mbuzi wa tano ni jike ambao ni wajawazito. Hapo vipi hapo? Na mimi iko siku lakini leo simu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbuzi wa kwanza ambaye mama atakupatia ni wewe. Mimi kwa kuwa anwani yako naifahamu, hakuna haraka, lakini siku ukitaka kumchinja ndugu yako sinipo, unaniambia nasogea jirani. Mbuzi huyo ni dume. Nani yule alikuwa ameandaa kamba, yuko wapi? Maana wale mbuzi wako sehemu fulani, alafu baadaye taratibu zitafanywa, wenyewe watakuja kuwachukua wakabidhiwe, lakini wapo, mimi nimewaona wapo. Mbuzi wa pili ni kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu pia ni dume. Mbuzi oye. Na Mama Maria oye. Mbuzi wa tatu hapa anapewa Mzee Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mpya. Kwanza ametoka kwenye mfuko wa Rambo. Kinana oye. Mbuzi wa nne ni jike mjamzito, wamepewa maafande Jenerali Madata na Jenerali Kalembo. Jenerali Madata oye na Jenerali Kalembo oye, uafande oye. Mbuzi hao wanapewa kwa niaba ya wenzao walioshiriki zoezi hilo miaka kadhaa iliyopita. Lakini mbuzi hawa ni wajawazito sasa. Wana chochote hao. Yaani kama hivi Afande Kalembo akishapata yule mbuzi kama ni mwanae akizaa tu Afande Kalembo anakuwa amepata mjukuu. Hapo vipi? Mbuzi wa mwisho ambaye pia mnaweza mkanipa mimi niwe naye, ni jike, niwe naye mpaka mwenyewe akija. Na sasa ikizingatia kwamba mwenyewe ana huruma, anaweza kaniambia basi ndugu yangu baki naye tu. Huyu mbuzi wa mwisho kwa maelekezo ya Mama Maria Nyerere, mbuzi huyu ni kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Huyu nikipewa mimi nikae naye, mama akija si anaweza kaniambia basi Makongoro huyu baki naye. Hapo vipi? Hapana, huyu tutampa mtu mwingine, atakuja mwakilishi wake, atamchukua huyu mbuzi na wakati utakapofika atamkabidhi Mama Samia. Hapo vipi hapo? Kwa hiyo hiyo ndio zawadi ambayo niliona niunganishe, na nakushukuru sana mama kwa zawadi hizo nzuri za mbuzi, mbuzi wa kiume, dume watatu kwa Dr. Hussein Mwinyi, makofi mengi. Mbuzi dume wa pili kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa, makofi kwake mengi. Mbuzi watatu kwa Mzee Kinana, hao wote ni madume. Mbuzi wa nne kwa Jenerali Madata na Jenerali Kalembo, na mbuzi wa tano wa mwisho lakini sio kwa umuhimu ni mbuzi jike, mjamzito.
Tena huyu nasikia anazaa mapacha huyu. Ni kwa ajili ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Baba wa Taifa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere akitoa salamu za familia, ikiwa ni salamu za shukrani kwa tukio hili la leo, lakini kwa waalikwa wote ambao wameweza kufika kuungana na familia katika kuhakikisha kwamba kile ambacho walikiandaa kwa ajili ya miaka 100 ya kuzaliwa ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa hayati baba wa taifa inafana. Kwa hivyo zawadi pia zimetolewa, mbuzi watano, ambayo kwanza ikiwa ni kwa mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la